Nasema je, mume akiwa ukimwomba pesa ununue kitu anakupa kwa masimango na ikakulazimu utoke ili ujipatie japo fedha za kujikimu na kujitekelezea haja zako, je, atakusamehe Allah kwa kufanya hivi? Kwanza katika hili niseme kitu kimoja. Wakina mama, Allah awalipe kila la kheri na awape mioyo ya subra. Kuna wanaume wana mioyo ya ususuavu na ubakhili uliopitukia, yani ni wanyanyasaji kwa wanawake. Ukimwona dhahiri utaona masha Allah, sunni salafi, mtu ana msimamo, lakini kwa ahli zake ni mtu mmoja msusuavu mno. Wako wanaume wa aina nyingi, wanaume wengi wako namna hiyo, illa man rahimahumullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye mbora wenu kwa ahli zake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Rifqi na upole unahitajika sana kwa wanawake, lakini wakina mama wengi wanakutana na hali ngumu kutoka kwa waume zao na ususuavu uliopitiliza, na hasa tabia ya uchoyo na ubakhili. Kwa hili nawaomba Allah tabaraka wa taala awape mioyo ya uvumilivu, mfanye subra, na vile unavyosubiri na kufanya uvumilivu utapata ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vumilia masimango, vumilia tabu zinazokukabili, unyanyasaji unaopata kwa kiwango kile ambacho waweza kuvumilia. Ikifika hadi masimango na unyanyasaji umekwenda ukapita mipaka, ukaona kwamba sasa huwezi kukaa tena, basi sheria ya Kiislamu hakuna pingu ya maisha. Sisi hatuna pingu za maisha. Imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Lakini katika njia za kufanya ni kufanya subra na kuwaombea kheri waume. Kuwaombea kheri waume, muombee mume wako kheri, muombee Allah tabaraka wa taala amuongoze, awe mpole kwako, awe na huruma kwako. Wewe usinyime haki yake kwa sababu amekufanyia ususuavu. Mfanyie huruma, mfanyie kadha, yani yale mambo ambayo ni wajibu juu yako kumfanyia mfanyie, hata kama yeye hafanyi wajibu wake. Kwa hiyo fanya subra. Ikiwa hakuna budi, basi chukua katika mali yake kile ambacho kitakutosha wewe, hata kama ikiwa yeye hajui. Ridhika na kile kidogo anachokipata na anachokupa, na ukiwa unayakini kwamba anacho kingi anakunyima, basi sheria imekupa mlango wa wewe kuchukua kile ambacho kitakutosheleza wewe na watoto wako, kama alivyolihusia hili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa maelekezo juu ya mmoja katika wanawake wa Kiislamu dhidi ya mume wake ambaye ni Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu arda. Kwa hiyo huo ndio ni ushauri tu, lakini kukimbilia haraka haraka kwamba ukafanye kazi kwa sababu jana ulinyimwa kupewa pesa ya vocha au ya bando, basi na mimi uje nitafute kazi nifanye, naona si sawa. Isipokuwa kama unaweza kufanya shughuli ndogo ndogo kwa idhini yake mume wako na haitaathiri katika shughuli zako za malezi ya nyumbani na usimamizi wa nyumbani, baada ya idhini yake mume, basi fanya kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wako.